Watanzania wametakiwa kuwa na moyo wa kujali na kuwasaidia watu wenye uhitaji kwenye jamii zao. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Mandai Herbal Product Center, Mtaalamu Abdallah Mandai, wakati wa kukabidhi sadaka kwa watu wenye ulemavu wa ngozi katika ofisi za chama cha watu wenye ualbinizimu wilaya ya Temeke. Mtaalamu Mandai ambaye alikuwa ni kiunganishi wa zoezi hilo la kuwafikisha familia ya Bilolegwa kwenye ofisi za chama hicho alikuwa na haya ya kusema.
Wahusika. Bahati mzuri kwamba wahusika viongozi na wapo, hawa ni wachache, wako zaidi ya 100 na wana uhitaji. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una chochote kidogo kikubwa, hemu njoo tu, babu hicho kidogo ambacho wewe unakiona basi kwao kinaweza kuwa ni kikubwa, lakini pia kwako inaweza kuwa ni kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu kikawa ni kikubwa. Kwa hiyo tuungane. Mimi kwa siku hizi za siku mbili nimepigiwa simu na dada yangu mmoja, simfahamu, lakini alinipigia simu kutokana na jinsi ambavyo anaona tunavyofanya shughuli ya simu kuniambia kwamba ana chochote anakihitaji. Nikamwambia hapana, mimi sitaki unitumie fedha. Nahitaji njoo nikupeleke moja kwa moja kwa wahusika, ili mradi kwamba utakapowaona utajua namna gani cha kuendelea nacho.
Naye Bilolegwa ambaye aliambatana na familia yake ikiwemo watoto wake katika kutoa sadaka hiyo ikiwa ni pamoja na chakula na nguo, hakusita kualika vikundi mbalimbali, watu, mtu mmoja mmoja, taasisi kuweza kuwafikia watu wenye uhitaji hasa wale ambao wanawazunguka katika jamii zao.
Wadau wangu wanaonifahamu katika kazi huko mitaani, kuna magrupu ya mashule, vyuo tulikosoma kote, tunaweza tukashirikiana tukaungana tukaja kuwasaidia, maanake ni kumbe ni wengi, ni wengi na wanahitaji zaidi na zaidi. Yaani hii ni sehemu ndogo tu ya chama chao, wako wengi zaidi ya hawa. Kwa hiyo tunaweza tujitahidi, ndugu zangu huko tuliko, tuungane tuweze kuwasaidia wenzetu hawa kwa chochote kidogo ambacho tunaweza kupata, wanapokea, hakuna shida.
Kwa upande wa mtunza hazina wa chama hicho, ndugu Saidi Ndonge, licha ya kushukuru ugeni huo, pia hakusita kuainisha mahitaji mengine ambayo wanayo ikiwemo mafuta ya kupaka kwenye ngozi ambayo ni ulinzi dhidi ya mwanga mkali wa jua kwenye ngozi zao.
Ya kushukuru kwa mama yetu. Najua sasa hivi akina mama ndo wanaupiga mwingi. Mama akaamua kufungua pochi, pochi la mama leo limetugusa kama lile lilokuwa kama la mama wa Kizimkazi.
Kabisa. Limetugusa
Sasa mama huyu sijui anatokea wapi, lakini hajasema. Lakini sisi tunashukuru, na bahati mzuri kabisa walengwa ndo hawa kama alivyosema, na sisi vile vile tunamwambia bwana nani, usituletee hela viongozi, usitutumie Tigo Pesa, tunawahitaji ambao tunashughulika nao.
kabisa.
Kwa hiyo mtu chochote atachopata tutaratibu kwa pamoja, tutakuja tutawagusa wanaohitaji. Wapo wengi sana, tupo karibuni 200 katika wilaya hii ya Temeke tu peke yetu, achana na mkoa, lakini hawa ni wachache ambao tumeguswa na hichi. Mama akasema mwenye kichache, lakini sisi hichi ni kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipindi hichi, na tunaomba watu wengine waendelee kujitokeza, watushike mkono. Tuna shida ya mafuta. Mafuta sisi ni kama chakula, kila siku hatutakiwi kukosa mafuta kwa sababu jua linatuasili sana. Sun cream lotion tunahitaji sana. Kwa hiyo kama alivyosema mama, watu mbalimbali, wadau wake na wadau wetu, dau serikali, wote waje watuguse, watushike mkono ili na sisi tupate kwenda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbinism Bwana Abdulazizi amevutiwa na kitendo cha familia hiyo kuambatana na watoto wao katika zoezi hilo, kwani kitendo hicho kinawapa kumbukumbu nzuri watoto na kuwafanya wakue huku wakikumbuka kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Mwenyezi Mungu awajalie sana. Wadau wengine pia tunaomba rai hii. Tuna changamoto nyingi.
Kuna wanafunzi wameenda shule darasa la kwanza mpaka sasa hivi uniform hawana, wana madaftari tu. Kuna wengine wako maboarding huko, wako huko Masasi, wengine wako nani huko Tanga, wameenda huko wanaishi huko, lakini wana mahitaji sabuni na vitu vingine vingine, wanatarajia kutoka kwenye hizi ofisi zetu. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima tunawaombea kila laheri, tunawatakia mfungo mwema. Sisi tunaendelea na wale walemaliza wenzetu, Allah aendelee kuwapokea, Mungu aweze kuwapokea, awapokelee funga zao na ziwe za amani na salama. Karibuni sana Temeke, sisi tuko Temeke, na sio wewe ukipata sio hapa, hata huko mkoani uliko. Fanya hivyo, Mungu anakuona. Jirani yako yupo ana changamoto, hebu muangalie kwa jicho la pili. Ukipata ziada toka basi hata nyumba ya pili ya tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa.
Amina rabbil alamina.
Al-Fatiha.